Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
2018 kuna matukio mbalimbali ambayo tayari yamepata kutokea, na hayo matukio kwa namna moja au nyingine yanamuhusu mwanadada mwigizaji mpenzi wa zamani wa Diamond, Miss Tanzania 2006, mrembo kabisa anaitwa Wema Isaac Sepetu. Hasa baadhi ya matukio makubwa kabisa ambayo yametokea 2018 yanamhusu Wema Sepetu ni pamoja na ugomvi mkubwa aliokuwa nao kati ya Mange Kimambi, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Huo ugomvi ulikuwa unahusu nani aitwe Tanzania Sweetheart, yani kati ya Wema na Hamisa nani kipenzi cha Watanzania. Mange Kimambi alikuwa anasema kwamba Wema Sepetu hastahili kuitwa Tanzania Sweetheart, kipenzi cha Watanzania, lakini Hamisa anastahili na ana vigezo vyote vya kuitwa kipenzi cha Watanzania. Na Mange Kimambi aliorodhesha baadhi ya mambo ambayo kwa nini Wema hastahili kuitwa Tanzania Sweetheart, yani hastahili kuwa kipenzi cha Watanzania. Na jambo ambalo Mange aliorodhesha ni tabia za Wema za hapa na pale, ni kila kukicha Wema anakuwa na skendo za hapa na pale, na hiyo ni issue ambayo Mange Kimambi anasema si nzuri kabisa kwa mtu ambaye ni maarufu, hivyo basi hastahili kuvikwa taji la Tanzania Sweetheart. Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu wakaanza kurushiana maneno kila kukicha. Siku za nyuma Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu walikuwa ni marafiki wazuri kabisa. Bahati mbaya zaidi 2018 ndio huo ugomvi ambao uliibuka kuhusiana na Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu. Lakini ukiachana na ugomvi ambao Wema Sepetu alikuwa na Mange Kimambi, pia Wema Sepetu amekuwa na ugomvi wa hapa na pale kila kukicha na baadhi ya mashabiki zake baada tu ya picha pamoja na video mbalimbali ambazo Wema anakuwa na post kwenye Instagram, na mashabiki zake wanamjia juu na kusema kwamba mambo anayofanya hayastahili, yani hayaendani na status ambayo Wema Sepetu anayo kwa sasa hivi. Hivyo basi kila kukicha imekuwa ni siku mbaya kwa Wema Sepetu. Lakini ndani ya mwaka 2018 tukio ambalo Wema Sepetu amelifanya na limetikisa nchi vilivyo ni siku ya Alhamisi tarehe 15 mwezi wa 10. Kuna picha mbalimbali ambazo Wema Sepetu alikuwa na posti moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram zikimuonesha yupo kitandani kwenye pozi la mahaba kabisa, na pale pembeni yupo future husband ambaye anaitwa Patrick, ni mtu wa Burundi. Of course ile picha kwa namna moja au nyingine ilipokelewa vibaya sana na watu mbalimbali, mashabiki wa Wema Sepetu, na walimjia juu sana Wema Sepetu. Lakini baada tu ya muda mchache Wema Sepetu aliifuta hiyo picha moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Siku ya kesho yake Wema Sepetu hakukoma, aliupload video ikimuonesha yupo yeye pamoja na future husband kitandani wakiwa wanakula denda. Iliuzi sana mashabiki wa Wema Sepetu, na Wema Isaac Sepetu aliitwa moja kwa moja mpaka TCRA kwa ajili ya kujibu mashtaka ya matumizi mabaya ya mtandao. Na hiyo hiyo issue ilimpelekea Wema Sepetu aanze kuhudhuria mahakamani kusikiliza kesi ya matumizi mabaya ya mtandao. Lakini baadaye Wema Sepetu aliita waandishi wa habari mbalimbali kwa ajili tu ya kuomba msamaha wa Tanzania kwa kile ambacho amekifanya. Of course Wema Sepetu alisema kwamba amekosea sana na asilimia kubwa ya Watanzania walimsamehe Wema Sepetu kwa kile kitendo ambacho amefanya. Lakini kuna story pamoja na uvumi ukaanza kuzuka sana kwenye Instagram kwamba Wema Sepetu pamoja na official PCK, yani future husband, wako mbioni kufunga harusi, na hiyo harusi itafanyika Burundi ambapo anaishi PCK ya future husband wa Wema Sepetu. Lakini kwa bahati mbaya zaidi mpaka sasa hivi hatujaona harusi wala nini. Inasemekana kwamba future husband alimtapeli mamilioni ya pesa Wema Sepetu. Hivyo basi mpaka sasa hivi tunavyoongea, Wema Sepetu pamoja na future husband sio wapenzi tena, na sidhani kama kuna harusi ambayo itafanyika kati ya Wema Sepetu na future husband. Na baada tu ya future husband pamoja na Wema Sepetu kuachana, future husband moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram amekuwa akiposti posti mbalimbali zikiashiria kabisa kwamba alikuwa ni chaguo baya kabisa kwa Wema Sepetu. Na hii ni baadhi ya posti ambayo future husband ameposti siku ya leo. Anasema wanaume wa daa ameshindwa kumpa mimba Wema Sepetu, aisee ni ajabu sana. Kwa hiyo baada tu ya Wema Sepetu kuachana na future husband, Future Husband ameonekana akirusha vijembe tofauti tofauti kwa Wema Sepetu, na watu wengi kwenye Instagram wanamchukia kwa yale mambo ambayo anafanya, kumuumiza tu Wema Sepetu. Na pia Future Husband amekuwa akiposti picha za wanawake mbalimbali ili tu aweze kumuumiza Wema Sepetu ambaye kwa namna moja au nyingine Wema Sepetu alikuwa tayari kabisa kuolewa na Future Husband. Haya ni mambo makubwa kabisa ambayo yamemtokea Wema Sepetu ndani ya mwaka 2018, na mpaka sasa hivi Wema Sepetu alikuwa amekaa kimya sana, lakini siku ya jana Wema Sepetu amerudi kwa kishindo kabisa na amethibitisha mambo yafuatayo. Baada ya ukimya mrefu ambao Wema Sepetu alikuwa nao, akuingia kwenye Instagram kwa zaidi ya siku 30, na siku ya jana kwa mara nyingine tena Wema Sepetu amerudi kwenye Instagram kwa kishindo kabisa na amethibitisha mambo mbalimbali ambayo Watanzania walikuwa wanahitaji kufahamu kutoka kwa Wema Sepetu. Of course, siku za nyuma Watanzania wengi kwenye Instagram pamoja na sehemu mbalimbali walikuwa wanasema kwamba Wema Sepetu hana shughuli maalumu ya kufanya, lakini siku ya jana Wema Sepetu amethibitisha kwa mdomo wake kwamba hapana, nina shughuli ya kufanya na hii shughuli ni shughuli hii hapa. Shughuli gani basi ambayo Wema Sepetu amekuja nayo this time? Siku ya jana kuna picha mbalimbali pamoja na video mbalimbali ambazo Wema Sepetu ameposti. Anaonekana ni mtu mwenye furaha kabisa, na Wema Sepetu ameposti kwamba amefungua duka lake la nguo kwa ajili ya watoto. Wema Sepetu amethibitisha hilo kwa kuandika maneno yafuatayo. Na moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram ambao Wema Sepetu ana zaidi ya followers milioni 4,100,000. Of course ni watu wengi kabisa. Wema Sepetu aliandika maneno yafuatayo. Alisema tuko wazi kuanzia Jumatano hii tarehe 12 mwezi wa 12, tupo located Kinondoni mkabala na Trust House. Please follow huyu na huyu, asanteni sana. Hivyo kwa namna moja au nyingine Wema Sepetu amethibitisha kwamba sasa hivi amerudi na ujio mpya kabisa wa kufungua duka ambalo litakuwa linauza nguo pamoja na viatu na vitu vingine vya watoto. Of course watu wengi wamempongeza Wema Sepetu baada ya kuamua kurudi na biashara ya aina yake kabisa. Lakini Wema Sepetu hajathibitisha hilo tu. Siku ya jana hiyo hiyo Wema Sepetu amethibitisha kwamba yeye na Hamisa Mobetto ambaye alikuwa na ugomvi naye wa muda mrefu, sasa hivi hawana ugomvi tena na ni marafiki kwa mara nyingine tena. Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu kwa sasa hivi tunaweza tukasema wamepatana baada tu ya Wema Sepetu kuposti picha ya Hamisa Mobetto, Aunty Ezekiel pamoja na yeye Wema Sepetu mwenyewe. Wema Sepetu amesema maneno yafuatayo chini ya hiyo picha. Amesema this Christmas balaa na nusu, huku Mama Cookie, huku Mama Dylan na katikati Mama Sweetheart, yani Wema Sepetu, ni bandika bandua. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine Wema Sepetu alipoposti picha ya Hamisa Mobetto kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kwamba hakuna ugomvi, hakuna bifu kati ya Hamisa pamoja na Wema Sepetu. Hayo ni mambo mawili ambayo Wema Sepetu amethibitisha siku ya leo kwamba amepatana na Hamisa, na cha pili kwamba amefungua duka mwenyewe. Lakini asilimia kubwa ya watu wengi kwenye Instagram pamoja na sehemu mbalimbali wanahitaji kufahamu kwamba je, Wema kweli ni mjamzito kama ambavyo ilisemekana siku za nyuma? Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanahitaji kufahamu. Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV.